God is good.
All the time.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is best. Amen.
Kwanza niko na furaha sana siku ya leo kuwaona wote. Naona nyuso za kila mmoja inang'aa.
Amen. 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 Amen.
Pia nami nimefurahi kabisa na kumrudishia Mungu shukrani, maana amekuwa nami kwa miaka hizo 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa nitasema ya kwamba jina langu ni Dominic Tirop Kipkurui. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, maana ameniokoa. Ya pili, I want to take this opportunity to thank the Almighty God for being with me for the last 4 years. Actually, it's a journey that started 4 years ago. Tukiwa hapa sisi wote. And it came to an end on Friday, 17th of December. Na Mungu alinionekania. And I graduated with second class honors upper division.
Amen.
Nilikuwa na matarajio mengi kama ndugu yangu, my learned friend Alfred, lakini point kadhaa nilipotea tu, lakini nashukuru Mungu hata hiyo bado ni achievement. Bwana Yesu asifiwe. Secondly, I want to thank my parents, my mom, my dad. Thank you so much. Thank you for your constant love. Thank you so much for your constant love and support. Actually, your love imekuwa constant, consistent actually, reliable. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inapatikana kila saa. Thank you so much. You all pushed me to be a better person up to where I am today. It's only because of you. Thank you so much. And I hope one of these days I'll make you proud.
Amen.
Thirdly, I want to thank the church and the members of this community and the entire Kapkures ward, all villages in Kapkures ward. Thank you so much. Mmekuwa mkini support. I remember in my ile fundraise tulifanya hapa, the whole villages in entire Kapkures ward walikuwa hapa, in Kapkures, in Lalwit, hapa Kapnandi, kuteremka chini Mugon, hata Ingobo, they were all here. Na wote tulijoin hands, na hakika Mungu ametenda siku ya leo. May God bless you so much.
Amen.
To my church, thank you so much for your prayers. Thank you for your love. Thank you for your support. Kabisa. May God bless you. May the God whom I serve, ambaye yuko juu mbinguni, may God bless your children. They will never lack because ni mliweka mikono na mkanishika. They will never lack.
Amen.
Hakika Mungu atawabariki kabisa. Fourthly, I want to thank each and every one of you. Thank you so much. You all pushed me up to where I am today. At some point, you people have offered me a word of advice and encouragement. Kabisa. Hata sijakuja leo na watu wangu wa Lord wa kanisa letu la Full Gospel. Wangekuwa hapa, hakika wamenichunga sana. Those people, they cried with me wakati nilikuwa stressed. Others fed me. And even others lent me money when things were tight. Thank you so much. Mungu ambaye tunamtumikia atawabariki kabisa. All of what you did have propelled me forward up to where I am today, where I couldn't be without you people. May God bless you so much.
Amen.
Asanteni sana. Nikitaka kusema nitasema mengi. Mi mwalimu wa fasihi na lugha na pamoja na historia. Historia hiyo yenye mnasoma ya Kenya, mi mwalimu wa historia pia. Awali dadangu ameeleza jambo kidogo, akasema ya kwamba saa zingine vitu inakuwa tight kweli shuleni. Na huwezi pigia mzazi because unaelewa tena the background at home. Naelewa. So lazima ung'ang'ane Mpaka uone umetimiza haja zako. Nafurahi sana kwa sababu ya dadangu Alice, amekuwa wa karibu sana. Every call ambayo nilipiga lazima alijibu, na kama ningekuwa na issue kidogo angenishughulikia, na baba pia na kila mmoja. Asanteni sana.
Amen.
Shuleni nilipokuwa hapa mwaka wa 2017, my brother Alfred at that time alikuwa first year. Sasa yeye ndio alikuwa ananiguide. He told me one thing, that the university is like a supermarket, and it's true, it's like a supermarket. Because umeingia pale, you choose what you want. Ndio. And I can tell you in the university, education, out of 100%, education inachukua 20%. Then 80% ni vitu nyingi tu. But I thank the Lord because wakati uko na Mungu anakusaidia, unachagua kitu kizuri ambaye ni masomo. Niling'ang'ana sana. You know, I came from a day school. A day school student, si ni mtu anakuwa tu nyumbani kila siku. Anajua kona zote za nyumbani. It's not the same na ule mwenye ako wapi? Mwenye ako boarding, mwenye ako enclosed tu in one room ama in one fence, ndio? Ama in building tu. Just enclosed. So mi nilijua. So wakati niliingia first year, first of all, I had a friend of mine from Bomet. Mungu akanipatia rafiki mzuri sana. His name is Ronald Kipyegon. Angekuwa mahali hapa lakini aliniambia kwamba vitu vimemshika kidogo, angeweza kufika. Amenisaidia. Kama ni ku make decision, amenisaidia pia. Na saa zingine pia akiwa anataka ku make decision fulani, ani consult. So we consulted each other. And all of us graduated with second class honors hapa. Na tunamshukuru Mungu sana.
Amen.
Kwa hivyo in the university, just the way I've said, 20% inakuwa ya masomo. So, na mimi nimetoka day school. Day school, you know, a day school like Mogon Secondary School, you have to work hard. Kabisa. I remember tulikuwa tunakaa hata mpaka late saa 6 because the principal then, Mr. David Kemei, alikuwa ametuallow form 4 that term tulale shule miezi 2. Unapumzika, unasoma. Brother of mine mwenye ako Machakos University anaitwa Dennis Soi, alikuwa anasema, saa hiyo ni saa 7, anasema niamshe saa 8 kamili. Unaenda kulala that 1 hour. Ukimwamsha kwanza anakutusi. Lakini baadaye unamwamsha, maana alikwambia ufanye nini? Umwamshe. Kwa hivyo tuling'ang'ana. Ile experience nimekuwa nayo day school, mimi sikuenda tu university. Mimi nilienda na the same same. Mimi nilijua ya kwamba ni masomo tu kama kawaida. So I went there. Kama ni masomo, mimi by 4, by 5 kamili, mimi nilikuwa awake, nafanya kazi zangu. So I had a friend of mine. Friend, yani friends wa campus wanataka tu kuona wewe ukiwa chini. Ni kama wanafurahia tu ukiwa chini kabisa. Akikuona unasoma, anasema, "Eh, jamaa, unasoma saa hii? Na tulisoma juzi high school. Nini high school? So utachoka." So, lakini ni vizuri asikuchukua advice yake because ni kung'ang'ana, because I remember the first exam that we did, the first year results, I got 71 points. Yeye alikuwa na 64. The same same friend. The same same friend mwenye alikuwa anasema, "Wewe unasoma nini?" Yeye saa hiyo sasa ako na 64. Mwenye anaambiwa, "Mbona unasoma?" ako na 71. Akawa anatangaza, sema, "Dumi na beshte yake Ronald, usicheze na hao watu. Hao wanaamka saa 8." Na saa hiyo, yani anaweka ikuwe mbaya kabisa. Sema aliamka saa ngapi? Saa 8. Ili iamshe masikio ya watu kabisa, isikie kwamba, "Ai, huyu jamaa ni msomi." Actually, in the university, those people nickname me Professor. That's why ukiangalia kwa my WhatsApp, mostly I do write Professor Kirui. They nickname me ati unapenda kusoma sana. Kaambia hamna shida, tuling'ang'ana, lakini those friend of mine, baadaye hao ndio walikuwa wanaamka mapema hata kuniliko kwenda kusoma sasa.
Kaambia yeye, unaona sasa mtu aking'ang'ana kidogo utapata ambacho unataka. Kwa hivyo in campus kazi si mchezo, mpaka uchague kitu cha kwanza, umchague Mungu ndiye akusaidie. Ya pili ni kutia bidii, na hakika utapata ambacho unahitaji, na Mungu alitenda. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Sitaki kusema zaidi hapo. May God bless you so much.